Ndugu zangu, nimeguswa na nimeamua leo tarehe 9 Disemba 2019 katika kusherehekea miaka 58 ya uhuru wetu kusamehe idadi kubwa sana ya wafungwa, jumla ya wafungwa 5533. Najua ni idadi kubwa na watu watashangaa, lakini nimeguswa kwa moyo wangu, ninasamehe wafungwa 5533. Wafungwa watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa wote walioko katika magereza waliofungwa kati ya siku moja na mwaka mmoja. Yaani aliyefungwa kuanzia siku moja hadi miezi 12. Aidha, wafungwa wengine watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa waliofungwa kwa miaka mingi, kwa mfano miaka 30, miaka 20, miaka 10, miaka 5, lakini tayari wametumikia sehemu yao kubwa ya vifungo vyao na kubakiza kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Nao watahusika na huu msamaha, na ndiyo maana jumla yote watakuwa 5535 33. Orodha ya wafungwa hawa wote nitaikabidhi kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, na bahati nzuri ninayo hiyo orodha hapa. Baada ya hotuba yangu nitamuita hapa nimkabidhi, ili wasichomekee humo majina ya watu wengine ambao hawahusiki. Na ni matumaini yangu wafungwa hawa 5533 wataanza kuondoka, kuachiwa kuanzia kesho, na wasiwacheleweshe na kuwawekewa mizengwe. Na orodha ya majina yao ninayo hapa. Iko wapi nani yangu hapa? Kamishna Jenerali, hebu njoo hapa. Hebu ifungue kabisa. Wahi bana. Mwache watafungua baadaye tu. Ai. Mwanza oye! Magereza oye! Nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Sheria pamoja na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali DPP wakishirikiana na mahakama, na nafurahi Mheshimiwa Jaji Mkuu yuko hapa, zaidi ya kwa kufuta pia kesi na kuachia huru mahabusu zaidi ya 345 kutoka katika kazi wanayoifanya katika mikoa mitatu sasa. Lakini pia imefuta kesi za waliokuwa watuhumiwa wa makosa ya uhujumu uchumi 256. Jumla watuhumiwa 601 tayari wameshaachiwa huru waliokuwa kwenye magereza yetu. Ndugu zangu, bila shaka misamaha hii yote itasaidia pia kupunguza tatizo la mrundikano wa wafungwa na mahabusu katika magereza yetu. Sifurahi sana kuongoza nchi ya watu wengi wakililia magerezani. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu mliopata msamaha huu kujutia makosa yenu mlioyafanya na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msamaha huu ambao kimsingi yeye ndiye aliyewasamehe. Lakini niseme kuwa hii isiwe sababu ya watu kufanya makosa na wakitegemea kupata misamaha. Nitumie fursa hii kuwahakikishia Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza Imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha tunaulinda uhuru wetu, tunaulinda umoja wetu na tunaulinda muungano wetu. Tumejipanga pia katika kuhakikisha tunayalinda mafanikio yote yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 58 iliyopita. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, napenda niwahakikishie Watanzania wote kuwa serikali ninayoiongoza imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha nchi yetu inajikomboa kiuchumi. Wito kwenu, tuendelee kudumisha umoja wetu, tuendelee kushikamana, tuwe kitu kimoja na wazalendo kwa nchi yetu, yaani iwe Tanzania yetu kwanza. Tunahitajika kuchapa kazi ili matunda ya kuwa huru kisiasa yatoe mbegu bora za kuwa huru kiuchumi. Nawashukuru tena sana kwa makaribisho haya. Mungu ubariki uhuru wetu. Mungu abariki Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni maweja sana. Ariserema.